Siwa, nitakudanganya vyote, lakini sio kwa hili. Hili ni la ukweli kabisa.
Siwa!
Hupaswi kuwa na haraka. Inakubidi ufikirie kwanza kisha utende.
Mkuu, kwa sasa una akili sana.
Ha, na maana nilikuwa sina akili au?
Hapana, sikumaanisha hivyo. Ni kutokana na kazi tuliyofanya leo, tumewadabisha na himaya na dharau nadhani imetoweka. Na hizi dharau zitakuwa zimeisha. Na kutokana na hii fimbo tutafanya mambo mazuri sana na mambo makubwa. Mkuu, vipi kuhusiana na wale wanaimaya tuliowateka? Nini kitachoendelea?
Baruti, kwa nini una haraka? Hiyo niachie mimi. Yajayo yanafurahisha.
Kwa sasa nakuamini, ila hapo mwanzo nilikuwa nakuona una kiranga.
Baruti, twende tukaenda.
Bofu, nizungumze nini ili unielewe? Kuna mengi machafu yapo katika hii himaya. Sasa basi, hii himaya kwa sasa ipo katika matatizo. Hii himaya kwa sasa ipo katika matatizo makubwa.
Kijunga, tamani. Tuchigombane kabisa, tuchigombane. Tuchigombane babangu. Mara kwanza nimekuja hapo kwako umeniambia kabisa nikija humo ndani unamuua yule mtu, hujamuua. Nimeenda kulimichwa mimi, nimelalichwa hapa kwako nje kabisa na kinanga miguu yangu imeloa matope. Leo unaniambia nibaki hapa kwako. Baba chijaua mwinjio nyumbani kwetu. Nataka nirudi nyumbani.
Bofi! Sikia nikwambie.
Bana uchindani bwana.
Wewe Bofi!
Amani kwako mwanambwiga.
Na kwako pia.
Ni bora tumekutana hapa Kizunga.
Kitego, kuna nini kinachoendelea?
Mpaka sasa Himaya ipo hatarini sana. Na hivi ninavyokuambia Zizo katekwa na wale wachawi wawili, yule mrefu na yule mfupi.
Ametekwa?
Na sijui hata amepelekwa wapi. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana kwenye mizunguko yako.
Kitego, kila siku himaya hii inakuwa ni himaya ya matukio. Sasa basi, acha nimfuatilie yule ndugu yangu, maana kwa sasa himaya naona kabisa zaidi kuwa iko hatarini.
Hivyo unavyozidi kuchelewa ndio utakapomkosa ndugu yako. Acha mimi niende nikapeke ombea huu kwa wanaimaya wengine. Si unajua tena kwa lango haliwezi kukaa na kitu.
Kite
Kitunzi, mjumbe, mpaka sasa himaya ipo hatarini.
na baadhi ya wanaimaya wametekwa, akiwemo na Zizo mmojawapo. Hivyo basi, tufanye kitu gani ili tuiokoe Himaya pamoja na wanaimaya waliotekwa? Mimi nina wazo.
Ni wazo gani hilo Kitunzi?
Amani kwako mwanambwigu.
Na kwako pia. Vipi Kitego? Mbona unaonekana ni mtu mwenye haraka sana?
Dizonga, Himaya imechafuka sasa. Hivi ninavyokuambia, Zizo ipo kwenye matatizo makubwa sana.
Hivi Kitego, bado hujaacha tu utoto wako?
Dizonga, hichi ninachokwambia sio utani, sio masela wala sio utoto. Ni cha kweli kabisa na nimejionea mwenyewe kwa macho yangu mawili. Zizo akichukua na wale wachawi wawili, yule mrefu na yule mfupi, na sijui amempeleka wapi.
Kwa hiyo unasema ni ukweli kabisa?
Ndiyo Dizonga. Na hivi sasa mimi naenda kwa wanaimaya kuwapelekea taarifa ili wajihadhari na wawe makini.
Ah, chindo yeye huyu. Ndo yeye.
Hivi unadhania unaweza ukatoka na kutoroka ndani ya mpaka Himaya Mbwigu?
Ah, jamani bana, nchameheni tu mwenje kwa michoa huku jamani, mbona mimi sijielewi jamani, jamani kijunga huu, jamani kijunga.
Mkuu, huyu si ndio alokupiga konzi?
Ndio yeye huyu.
Mimi kweli jamani. We baba mimi, we baba bwana, mimi wewe ndugu yangu tangia kipanganda mwenjio jamani. Unikumbuki kweli jamani? Wewe mnchau. Mimi kipindi chetu tunaishi mimi na wewe kombolea. Ukumbuki? Komboa tumecheza wote chichi hapa jamani. Ah, jamani usinifanyie hivyo mwenjio bwana.
Tumfanyaje? Nimchinje kama nguruwe pori, kushoto twende, kulia twende. Hakuna dhambi mkuu. Au nimpige kijini mgandisho, kijini ushoga au kijini mzunguko.
Ah, jamani, acha ndo uchoga gani huo acha. Unifanyie uchoga kweli mimi choga jamani au nichunguke jamani kweli jamani nichunguke jamani mbona unifanya jamani mimi yote ndugu jamani chichi jamani baba mmoja mama mmoja. Mimi kwa sababu mimi china wajaji basi mimi nifanyie kama baba yangu. Wewe nikuita baba wewe nikuita mjomba jamani bachi jamani mimi china jamani. Haki ya Mungu ta jamani mimi china wajaji jamani usinifanyie hivyo mwenzenu.
Baruti, huyu tumpeleke sehemu sahihi huyu.
Mkuu.
Baruti, twende tukaenda.
Sawa.
Kwa safari ya muda mrefu hatimaye nimefika. Nimekuja kuomba nguvu, maana katika ile himaya kuna mabinti wapo watatu na ni nyoka, na mimi siwawezi peke yangu. Nimekuja miungu mnigee nguvu ili nikawamanyue manyu kifo cha mende mguu paka na kuwapakua paku kama uji asubuhi. Wajalana wale. Wale mimi wanataka wanishinde mimi. Wanataka mimi niwashindwe mimi. Na mimi sitokubali. Mizimu yangu, naombeni nguvu. Mimi nimekuja hapa, naombeni mnisaidie. Mimi ni Mwakalinga. Naombeni sana mnisaidie mizimu yangu. Nawaomba sana.
Nyanyua mikono, nyanyua mikono.
Hivi ndio nilivyokuwa nataka. Nikitoka hapa, hey, hii safari kwenda kwa manyua manyu kifo cha mbaazi mguu mlenda na walanisha tu laini. Yaani wale mabinti wanataka wanisumbue mimi? Ha! Yaani mimi sisumbuliwi na wanawake, sisumbuliwi na wasichana. La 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 la. Hey. Sasa hapa wameakanyaga, wameatimba. Wale mabinti wameatimba. Sasa naondoka. Maana safari nilipokuja nishakamilisha. Kwa hili ni mizimu yangu. Nitawapa tu taarifa kinachoendelea.
Odi. Sikitu. Amani kwako mwanambwigu.
Na kwako pia.
Sikitu, nimekuja hapa kukupa taarifa kuwa Zizo wametekwa na wale wachawi wawili, yule mrefu na yule mfupi. Sijui hata wamempeleka wapi.
Kitego, hii taarifa una uhakika nayo au unaongea tu kama kawaida yako?
Sikitu, kuna muda wa masiala na muda wa ukweli. Na hapa nimekuja kiukweli. Zizo kakamatwa na nimemuona kwa macho yangu mawili akichukuliwa na wale wachawi wawili, na mpaka sasa yupo hatarini sana. Pia naona mdomo wako ni mzito, naona melemeta. Na ndani nasikia harufu ya cha mtume. Vipi, umepika wali nini?
Kitego, mimi nikajua ni umbea tu. Kumbe hata ulao nao.
Mimi ni mloo sana na ni mloo kabisa, ila umbea nakula ni bora umbea. Acha niende nikapeleke taarifa sehemu nyingine.
Nashukuru. Ukitego nitamkuta na kumkuta, halafu ndo ajue himaya ipoje.
Nimerudi sasa. Himaya niliwachia ndani ya mikono yenu. Inaendeleaje sasa?
Kwa sasa himaya ipo mikononi mwetu. Kuna baadhi ya wanahimaya tumewateka.
Na hiyo fimbo ya kimungu imefuata nini hapo? Yeye yuko wapi?
Hii fimbo tumeichukua kwa ajili ya kuongeza nguvu ili tukabiliane na Wanaimaya. Na hivyo basi imekuwa vizuri wewe ulipofika tuunganishane nguvu twende tukakabiliane na wale nyoka watatu.
Nyi washenzi nyinyi, hamna akili nyinyi, nyi wajarana nyinyi. Yaani mimi nimewacha ndani ya himaya, baadaye manyua eti mnasubiri mimi tena nirudi ndani ya himaya eti tuwamanyue wote, tuunganishe nguvu iwe nyingi. Nyinyi hamna akili nyinyi.
Mwakalinga, kazi uliotuacha nayo imeenda vizuri na baadhi ya wanaimaya tumewateka, wapo chini yetu.
Kwa hapo kidogo nitakubali na kataa, ila bado sijaona. Najua saa ndio, lakini sasa kama ipo hivyo, natoka hapa naenda kuzurura ndani ya hii himaya. Yoyote nitakayemkuta njiani na manyua manyu kifo cha mende mguu mbazi. Na hapa sichekeshi. Wajalana nyinyi. Washinzi nyinyi. Sisi tumekusubiri wewe ili uje tuwamanyue. Nyoka tu mnafanya nyinyi, mnamanyuka manyuka tu. Vione vichwa vyao kama vibuyu ambavyo vimekosa mizimu.
Mkuu, huyu Mwakalinga nitampiga kijini ushoga. Nimemvumilia sana.
Baruti, tuondoke.
We, vipi mbona unakimbia?